Ambiwa askari polisi wanne na raia watatu wameuawa baada ya watu wanaosadikiwa kuwa majambazi kuvamia kituo cha polisi cha Stakishari Ukonga jijini Dar es Salaam na kupora zaidi ya silaha 20 kutoka kwenye kituo hicho na kufanikiwa kutokomea kusikojulikana. Kisa Mwaipiana alikuwa akifuatilia taarifa hii na vile vile ametuletea makala hii. Hebu tazama.
Kwa mujibu wa majirani wanaoishi karibu na kituo hicho, uvamizi huo umetokea saa 4 usiku ambapo inadaiwa kuwa watu wanaokadiriwa kufikia 20 walifika kituoni hapo kama watu wanaohitaji huduma na baadaye kutoa silaha na kuanza kuwashambulia askari waliokuwepo kituoni hapo. Aidha, majirani hao wamesema tukio hilo lilodumu takriban nusu saa, huku milio ya risasi ikisikika kila kona, hali iliyosababishwa wananchi kujificha na kushindwa kutoa msaada wowote.
Tukio limetokea, lilianza kusikika saa 4 na robo kama hivi za usiku. Tuanza kusikia milio mikubwa sana, lakini moja kwa moja tukadhani kwamba kuna uvamizi mahala. Tulitaka kutoka lakini tulishindwa kwa sababu milio iliongezeka.
Ni swala la kiugaidi, na kwa hivyo basi hatua zinazotakiwa kuchukuliwa, lazima polisi waegemee sana kwa raia, wajenge urafiki na raia ili waweze kupata pointi moja moja na wazifanyie kazi.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amethibitisha kuuawa kwa askari wanne, raia watatu na mtuhumiwa mmoja wa ujambazi, ikiwamo uporaji wa silaha, ingawa hakuweka wazi idadi ya silaha zilizoibiwa katika kituo hicho. Aidha, amesema kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi limeanzisha msako mkali dhidi ya watu waliovamia kituo hicho na kufanya mauaji, ambapo amewataka wananchi kutoa ushirikiano ili kufanikisha kuwatia mbaroni wahusika wote. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Sadik Meck Sadik amelaani tukio hilo na kuwataka wananchi kushirikiana na polisi ili kuzuia matukio kama hayo.
Majambazi hao walikuja kama raia wa kawaida wanaohitaji huduma, na wakati wamekaribia hapa kituoni wanataka kuingia, kwa kawaida wanasimamishwa na kuulizwa usiku na kuulizwa shida yako nini. Sasa walipoulizwa hapo hapo wakaamua kuwashambulia askari hao, askari aliyekuwa anauliza na yule aliyekuwa amekaa pembeni.
Swala hili la ulinzi na usalama ni swala la kila mwananchi. Kama kulikuwa na wakati fulani, kunajua kuna mambo mengine huwa tunayapuuza, tunayatekeleza, tunayatelekeza, lakini huko nyuma katika kitabu chetu cha mwongozo wakati ule tano, marehemu baba wa taifa alisema ulinzi wa nchi hii ni wa kila mzalendo, ni wa kila Mtanzania. Sasa lazima turejee huko kwamba sasa lazima tuanze kuhakikisha kwamba tunasaidiana na jeshi letu la polisi, tunasaidiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kufichua njama zozote zinazofanyika dhidi ya raia na mali zao.
Na hapa ni kituo cha polisi cha Stakishari ambapo uvamizi umetokea, ambapo polisi wanne pamoja na raia watatu wamepoteza maisha baada ya majambazi kuvamia kituo hiki na kupora silaha mbalimbali. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kituo cha polisi cha Stakishari Ukonga jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.